Nikukaribishe tena kwa ajili ya sehemu yetu hii ya pili ama chapter yetu ya pili ya kitabu cha Yona. Na hapa sasa tunaenda tunatazama zaidi kwenye kukitazama chapter hii ya pili ama sura hii ya pili. Tutakuwa tunaangalia sasa chapter ya kwanza ama sura ya kwanza iliisha pale ambapo Biblia inasema Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3 mchana na usiku. Nilikuwa nawaambia watu nikawaambia kitabu cha Yona kinaeleza samaki aliandaliwa, lakini kupitia ile Injili ya Mathayo sura ile ya 12 inatutajia aina ya samaki ambaye alikuwa ameandaliwa, na nafikiri itakuongezea tija kidogo, kwa sababu mimi nilikuwa najaribu kupiga picha samaki huyu ni mkubwa wa kiasi gani ambaye anaweza akawa meza mtu na mtu akawa na uwezo wa kusurvive within the samaki ndani ya siku 3. Lakini Yesu anajaribu kutueleza kitu kizuri hapa. Ukisoma Injili ya Mathayo sura 12 kuanzia mstari wa 39, Biblia inasema akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Waliokuwepo kwenye mfulizo ule wa kwanza, nilisema mmoja ya manabii wanne waliotajwa na Yesu kwenye mahubiri yake ilikuwa ni pamoja na Yona. Hapa ndo unaona Yesu akimtaja Yona. Mstari wa 40 anasema, kwani kama vile Yona alivyokuwa siku 3 mchana na usiku katika tumbo la nyangumi. This is what I was looking for. Kwenye tumbo la nyangumi. Kwa hiyo Yona anatueleza namna ambavyo samaki aliandaliwa, ama kwenye Yona sura ya kwanza mstari wa 17 mstari wa mwisho anasema Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ameze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3 mchana na usiku. Kwa hiyo kwenye kitabu cha Yona tunaambiwa ni samaki mkubwa, lakini Yesu anatuonyesha ni aina gani ya samaki ambayo ni nyangumi. Na nyangumi, wale ambao tunaweza wewe nenda tu Google andika nyangumi, au nenda kwenye YouTube andika nyangumi, ni moja ya samaki wakubwa sana. Na Biblia inatuambia Yona aliweza kukaa ndani ya tumbo la samaki kwa muda wa siku 3, mchana na usiku. Yeah. Akiwa yuko ndani ya tumbo la samaki, sura ya pili ya kitabu cha Yona kinaeleza maombi. Maombi haya yako kwenye mistari 9 ambayo Yona aliyaomba. Ukiwa ni msomaji mzuri wa Biblia, utakuja kuelewa aina ya maombi ambayo Yona aliyaomba hapa. Ni maombi ambayo kiuhalisia ukienda unayakuta kwenye Zaburi nyingi sana. Ukiwa msomaji mzuri wa Biblia, utatambua maombi haya ya mistari hii 9 ambayo Yona alikuwa anaomba, kwa asilimia kubwa utayakuta kwenye kitabu, utakuta kwenye Zaburi nyingi unazikuta. Kwa mfano, anazungumza, anasema mstari ule wa kwanza, ndipo Yona akamwomba Bwana na Mungu wake katika tumbo la yule samaki, akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia katika tumbo la kuzimu naliomba. Hii nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia, ni moja ya maombi ambayo unayakuta kwenye Zaburi kwa mtumishi wa Mungu Daudi. Lakini anasema naye akaniitikia katika tumbo la kuzimu. Yona kuwa ndani ya tumbo la samaki haikuwa tu just normal, kawaida, yani kwamba yuko ndani ya tumbo la samaki, lakini kiuhalisia alikuwa yuko ndani ya tumbo la kuzimu. Kwa maana, kwa nini anasema kuzimu? Kuzimu, tukizungumza kuzimu tunazungumza habari ya vifo. We speaking about death, tunazungumza vifo. Kwa hiyo kwake yeye kuwa ndani ya tumbo la samaki, hakuona tu kwamba yuko ndani ya tumbo la samaki, lakini lilikuwa ni tumbo la kuzimu. Palikuwa ni mahali ambapo alikuwa anasikia harufu ya kifo. Palikuwa ni mahali ambapo alikuwa anasikia kufa kufa. Ni mahali ambapo palikuwa hapana tena hatima ya kile ambacho alikuwa nacho kabla hajaingia ndani ya tumbo la samaki. Anasema, maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari, gharika ya maji kanizunguka pande zote, mawimbi yako yote na gharika zako zote zimepita juu yangu. Ninachojaribu kukueleza ni hiki: Yona alivyotupwa ndani ya bahari, Haikumchukua dakika kuingia ndani ya tumbo la samaki. Ukisoma Biblia, ukisoma maandiko haya utaona ni kama tu alivyoingia samaki alimeza. Lakini maelezo haya yanatupa kutuonyesha kwamba kabla hakumezwa pako mahali alipita, yako maeneo alipita. Wale ambao wamewahi kuogelea wanaelewa chini ya bahari kuna vitu vingi sana. Siku moja nitakuja kukufundisha hapa, kama sio kukuhadithia, moja ya habari ambayo niliwahi kukutana na mtu ambaye aliwahi kwenda chini ya bahari na baadaye alikuja akaokoka. Aliwahi kunisimulia chini ya bahari, uso wa bahari chini una vitu vingi sana. Kwa hiyo Yona anajaribu kutuambia kwamba nilivyodumbukizwa ndani chini ya bahari sikuenda tu straight nikamezwa, lakini ndo anazungumza, anasema maana ulinitupa katika vilindi ndani ya moyo wa bahari, gharika ya maji ikizunguka pande zote, mawimbi yako yote na gharika zako zote zimepita juu yangu. Mstari wa 4 anasema nami nikasema nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Moja ya mstari ambao ninaupenda, ninaufurahia na ninaona Yona alikuwa na toba kubwa yenye dhamiri kubwa. Alimtazama Mungu katika jicho la tatu, sio macho mawili, ni kwenye huu mstari wa 4. Maana anasema nami nikasema nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Yupo mahali pabaya, yupo mahali pasipofaa, yupo mahali pasipostahili, lakini anamwambia ninaelewa niko mbali na upeo wa macho yako, lakini bado nitalikabili hekalu lako takatifu. Katika tafsiri naweza nikasema ndicho ufunuo aliokuja kupata Mtume Paulo anaposema, je, ni nini kitanitenga na uso wako? Yona aligundua kwamba katikati ya ubaya niliyomtenda Mungu, katikati ya kutokuitii sauti ya Mungu, lakini bado ninaamini Mungu analo jambo kwa ajili ya kwangu. Ndio maana anasema hakuacha kulikabili hekalu takatifu la Bwana Mungu wa kwake. Anasema mstari wa 5, anasema maji yalinizunguka hata nafsini mwangu, vilindi vilinizunguka, mwani. Tafsiri mwani maana yake majani, majani chini ya bahari. Watu ambao wamewahi kwenda kuogelea baharini watajua, waliowahi kutembelea baharini kuna majani ambayo yanakuwa yako ndani ya bahari. Kwa hiyo anaeleza namna ambavyo walikuwa yuko chini ya vilindi, anaeleza namna ambavyo majani yalimzunguka kichwani mwake. Mstari wa 6 anasema nalishuka hata pande za chini za milima, hiyo nchi na mapingo yake yalinifunga hata milele, lakini umeipandisha nafsi yangu kutoka shimoni. E Bwana Mungu wangu, roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana, maombi yangu yakawasilia katika hekalu lako takatifu. Watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri. Wokovu hutoka kwa Bwana. Mstari wa 10, Bwana akasema na yule samaki. I like it. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Sura ya pili ni maombi ya Yona. Najaribu kutafakari pamoja na wewe kipindi tunaendelea kukichambua hiki kitabu. Yona yuko ndani ya tumbo la samaki, lakini kabla ya kuingia ndani ya tumbo la samaki, kama nilivyokueleza, alipata wasaa wa kupita chini ya vilindi vya bahari na kukutana na majani ndani ya maji ya bahari na kukutana na vitu vingi anavyoelezea. Maji yalimzunguka. Katika tafsiri nyingine, kwenye mazingira aliyokuwa nayo yalikuwa yana harufu ya kifo, yalikuwa amebeba kifo, yalikuwa hajabeba uhai. Kwa hiyo kuna namna ambavyo ninajiuliza anawezaje kuomba ndani ya tumbo la samaki? Courage ya kuomba akiwa yuko ndani ya tumbo la samaki anaipata wapi? Tulio wengi leo hii tukiwa kwenye matumbo ya samaki, changamoto. Tukiwa kwenye matumbo ya samaki, changamoto za kazi, changamoto za kiafya, changamoto za kihuduma, changamoto za kindoa, changamoto za kifamilia, changamoto za ufugaji, changamoto za ukulima. Tumekutana labda na vitu kadha wa kadha na vimechangamsha akili ya kwetu. Kuna namna ambavyo hata muda wa kumuomba Mungu hatuna. Nilikuwa na Mwalimu Malogo, nikawa namwambia Malogo, Petro alivyofungwa gerezani, kitabu cha Matendo ya Mitume sura 12. Petro alivyofungwa gerezani, maandiko yanatuambia alilala. Lakini inaandikwa tofauti kati ya Petro na Yona. Yona yupo kwenye nyakati ngumu, za kuwa ndani ya tumbo la samaki, lakini bado ana uwezo wa kunyanyua kinywa cha kwake na kumwambia Mungu, umeniweka humu ndani, niko mbali na upeo wa macho ya kwako, lakini bado nitalikabili, bado nitalitazama, bado natarajia msaada wako, bado natarajia wokovu wako, bado natarajia uzima wako katikati ya hiki ambacho ninachopita nacho, katikati ya haya mambo ambayo napita nayo. Kwa hiyo ukiangalia sura hii ya pili imebeba maombi, imebeba moyo wa kujimimina. Na natamani nikwambie Yona alikuwa anafanya haya maombi wakati uhusiano wake na Mungu hauko sawa. Most of the people wanafikiria Mungu akiwa hayuko sawa na uhusiano wake na Mungu, kwa hiyo Mungu hawezi kusikiliza. No, Biblia iko wazi kabisa. Wako watu walisikilizwa na Mungu wakati Mungu akiwa amepotea. By the way, tenda ya Mungu kilichomfanya Yesu aje ni kwa sababu tu kuhakikisha na kukomboa, kuhakikisha kile kilichopotea kinarudi kwenye mstari wa kwake. Kwa hiyo Yona anatuonyesha, anatufundisha kitu kikubwa sana. Nimeagawa haya maombi kwenye sehemu kubwa tatu. Cha kwanza, Yona analia mbele za Bwana na Bwana anaisikia sauti ya Yona. Cha pili, Yona anaonyesha moyo wake mbele za Bwana, ambaye Bwana, hata kama nimefanya 1 2 3 4 5 ni vitu ambavyo havikupendezi, lakini bado mimi nitalikabili hekalu lako, bado natarajia amani, utulivu, upendo vitoke kwako. Lakini cha tatu cha mwisho, ninaona namna ambavyo Mungu anayasikia maombi ya Yona. Sura ile, amini mstari ule wa 10 sasa, sura ya pili mstari wa 10 anasema Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Yona akatapikwa. Ninachotamani kukueleza nikiwa namalizia kutoa tafsiri ama kuweza kuelezea sura hii ya pili, inaonyesha maombi ya Yona. Popote pale unapokwenda, nimejaribu kuangalia watu wengine wakitoa uchambuzi wa kitabu hiki, lakini yamebeba moyo wa toba, yamebeba moyo wa kurejea, yamebeba moyo wa kufanywa tena upya, yamebeba moyo wa kutengenezwa tena upya, yamebeba moyo wa kumtaka Mungu kwenye level nyingine. Ninazungumza na mtu, I don't know, uko kwenye eneo gani, umekosana na Mungu, labda kuna vitu ambavyo vimetokea kwenye maisha yako na unahisi kama Mungu amekuacha. Kwa hiyo kuna namna hata kuomba umeacha, kusoma neno la Mungu umeacha, kuna namna kufanya vitu kadha wa kadha umeacha, ni kwa sababu tu ya vile ambavyo unavyopita navyo. Lakini nimekuja kukueleza wazi, Mungu huwa anasikia. Kama aliweza kumsikia Yona akiwa yuko ndani ya tumbo la samaki, na wewe pia atasikia hitaji la moyo wako na atakuponya sawasawa na mapenzi ya kwake. Lakini kuna kitu natamani nikieleze in details. Swala la Yona kukaa ndani ya tumbo la samaki for 3 days lina mfanano mkubwa kabisa na kile ambacho Kristo alikifanya kwenye ulimwengu huu. Naomba nikusome, turudi pale kwenye Mathayo ile sura ya 12 mstari wake ule wa 29 mpaka ule mstari wa 42. Nataka nikusomee hapo Mathayo sura ile ya 12 mstari ule wa 29 hadi ule wa 39 mpaka ule wa 42. Yesu anasema hivi. Okay, nianze ule mstari wa 38. Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako. Mstari wa 39, Yesu anawajibu sasa waandishi na Mafarisayo, anawaambia, akawajibu akawaambia, kizazi kibaya cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya Yona, ila ishara ya Yona. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, vivyo hivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Narudia tena mstari wa 40. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, vivyo hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Unaona namna ambavyo Yesu anajaribu kuchukua picha ya Yona na kile alichokiendea. Unajaribu kuangalia, anafananisha na mazingira ya kwake ama na kile ambacho yeye anaenda kukiendea. By this moment alikuwa bado hajaenda msalabani na kufa na kuzikwa ndani ya kaburi kwa siku tatu, lakini alikuwa anajaribu kuwaambia kwamba alichopitia Yona kukaa ndani ya tumbo la samaki kwa muda wa siku tatu mchana na usiku ndicho mimi nitakachokwenda kupitia. Mara zote waga nawaambiaga watu kuna mambo kwenye Agano la Kale yalifanyika kama kivuli, ambapo uhalisia wa hayo mambo yanaonekana kwenye Agano Jipya.
Agano la Kale vitu vingi vilikuwa vinafanyika kama photocopy, while original ya hizi photocopy zilizokuwa kwenye Agano la Kale unaziona kwenye Agano Jipya. Kwa hiyo Yesu anajaribu kutuonyesha kilichokuwa kinatokea kwa Yona hakikuwa kwa bahati mbaya, kwa sababu Yona amebeba picha ya Yesu wa Agano la Kale. Katika tafsiri nyingine, na ndio maana alithubutu kuzungumza kilichomtokea Yona ndicho kitakachonitokea mimi, japokuwa kwenye picha nyingine. Na kwa sababu hiyo, mhubiri mmoja ambaye ninamkubali na kumadmire sana, huwaga anazungumzaga maneno haya, anasema nothing just happen, yani kwamba hakunaga tu kitu ambacho kinatokea, everything happened by reason. Kila kinachotokea kuna sababu kwa nini kinatokea. Ndio maana nikakwambia mara ya kwanza tujifunze kutafuta uzuri ndani ya ubaya. Sisi tulimuona Yona amekosea, and it is exactly kwamba amekosea kwa sababu aliambiwa aende Ninawi, yeye ameenda Tarshish kabisa, yani hiyo iko wazi. Lakini nimempenda Mungu alituonyesha kwamba kwenye kila kosa ambalo mtu anaweza akalikosa tunaweza tukapata funzo. Mtu mmoja akasema we learn through mistakes, tunajifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo Yona alikosea na akamezwa na samaki, akakaa ndani ya tumbo la samaki kwa siku 3. Kumbe kwenye kukosea kwa Yona kunamtengenezea mahubiri Kristo Yesu aje kutuambia kama Yona alivyoketi ndani ya tumbo la samaki for 3 days, leo hii yeye atakaa ndani ya tumbo la ardhi kwa muda wa siku 3. Ndicho ambacho nilikuwa natamani kukuonyesha kwa kiasi kikubwa, kwa sababu sura ya 3 inatuonyesha maisha ya Yona akiwa yuko ndani ya tumbo la samaki for 3 days. Ndicho kinachoonyeshwa kwenye sura hii ya pili, maombi ya Yona akiwa yuko ndani ya samaki kwa muda wa siku 3, ambacho kiko na uhusiano mkubwa. Yesu kuna vitu alikuwa anavizungumza kama nilivyokuambia hapo awali, kuna vitu Yesu alikuwa anavizungumza kipindi chake, lakini unaona haya mambo ni kama yalikuwa yameshaanza kutolewa unabii. Okay, ninaweza nikasema Yona, unabii wa Yona wa yeye maisha ya kwake, unabii wa maisha ya Yona ulipelekea Yesu apate mahubiri na Yesu kukamilisha kile kilichomleta duniani kuja kukifanya, kwa sababu kupitia Yona tunamuona Yesu kwenye Agano Jipya. Ni sawasawa tu na vile ambavyo Yesu anavyozungumza, anawaambia wanafunzi wake kama vile ambavyo Musa aliweza kumnyanyua yule nyoka wa shaba kule jangwani, na kila aliyemtazama hakung'atwa na wale nyoka wengine, ndivyo ambavyo mwana wa Adamu atanyanyuliwa na kila atakayemtazama atapona. So nilikuwa najaribu kukuonyesha the connectivity, muunganiko, the connection between Jonah and Jesus. Na ndio maana nikasema at the beginning kwamba tukimwangalia Yona ni picha ya Yesu wa Agano la Kale. Recently tuko kwenye majira ya Kwaresma, lakini Yona kuingia ndani ya tumbo la samaki na kukaa kwa siku 3 na siku ya 3 akatapikwa, ndivyo ambavyo inaashiria Yesu atakaa ndani ya tumbo la ardhi kwa maana ya kaburi, na siku ya 3 atafufuka. Na ana prove yeye mwenyewe Yesu kwamba kilichofanyika kwa Yona ndicho ambacho kitafanyika kwangu. So Yona alikuwa anajaribu kuandaa njia kwa ajili ya kwangu mimi. Ni jambo kubwa sana ambalo hutakiwi kulisahau. Kila unaposikia habari za Yona, kila mtu anapokuhubiria, anapokusema habari za Yona, gundua uko ujumbe wa kinabii uliokuwa umefungamanishwa na maisha ya Yona, ambayo kiuhalisia ulikuwa unaleta unabii kwa ajili ya Kristo Yesu kuja. Na Yesu alivyokuja na yeye ana testify, anajaribu kuthibitisha. Maanake Biblia inatuambia akavunja lile la kwanza, akaandika la pili, akafuta lile la kwanza, akaandika la pili. Nini agano? Tafsiri yake anajaribu kutueleza kwamba vilivyokuwa vinafanyika kwenye agano la kale vilikuwa ni vivuli. Now me Jesus, mimi Yesu nimekuja ili niweze kufanya vilivyo asilia, vilivyo vyenyewe katika jina la Yesu Kristo. Ni kitu ambacho nilikuwa natamani kikae sana ndani ya moyo wako. Yona anaomba. Kwa hiyo tunaamini hata sisi leo tutafanya maombi kwa ajili ya kwako. Yona anaomba ndani ya tumbo la samaki. Sijajua kuna watu ambao wako kwenye tumbo la samaki, Afya za kwao hazijakaa vizuri. Kuna watu wako kwenye tumbo la samaki, biashara za kwao, uchumi wa kwao hujakaa vizuri, mambo ya kwao hajakaa vizuri, ndoto na maono ambazo uko nazo bado hazijakaa vizuri. You really struggling. Uko ndani ya tumbo la samaki, lakini to me, kuomba ndani ya tumbo la samaki is one of the best prayer ever. Hakuna maombi ambayo yana draw tension ya Mungu, hakuna maombi ambayo yana draw, yanaleta ule usikivu na Mungu akakusikia. Kama upo kwenye hali ngumu, upo kwenye hali mbaya, lakini bado ukawa na wakati wa kuisikilizisha sauti ya kwako mbele za Bwana. Ndio maana huwaga nawaambiaga watu sifa nzuri, a good praise, sifa za kumsifu Mungu sio kwa sababu amekupa gari, sio kwa sababu amekupa nyumba, sio kwa sababu amekupa watoto, sio kwa sababu amefanya jambo zuri kwako, lakini a good praise is where everything is broke and loose. Kila kitu palipoharibika. Ninakumbuka maisha ya mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Hezekia, kitabu cha Isaya sura ya 38. Maandiko yanatuambia alivyoambiwa kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako utakufa, akaenda. Biblia inasema akageukia ukutani. Alivyogeuka ukutani akaambia Mungu, nimekuja mbele ya madhabahu ya kwako. Jua kwamba kaburi halitaweza kukusifu, lakini mtu mimi mwenye nguvu na uweza nitaweza kukusifu. Alikuwa anajaribu kumwambia Mungu, wewe ni Mungu unayeketi katikati ya sifa, sawa na Zaburi 22 mstari wa 3. Na kwa sababu hiyo sikia sifa za moyo wangu. Nipo katikati ya mateso naelekea kufa, lakini kumbuka mimi nikifa hatapatikana mwingine wa kukusifu, na nikiwa kwenye hali hii hii mbaya, I still praise you. Paulo na Sila wakiwa wamefungwa gerezani, wamefungwa kamba za mikatale, Biblia inasema wamefungwa miguuni, wamefungwa na mikononi. Wakasema wamekosea sana, hawajatufunga na midomo, midomo imeachwa iko wazi. Kwa hiyo kupitia midomo tutaendelea kumsifu. Kipindi wako kwenye hali ngumu sana ya kupoteza tumaini, ya kupoteza faraja, ya kupoteza amani, lakini bado aliendelea kumsifu na Mungu akatikisa milango ya gereza nao wakatoka. Ndicho kilichotokea kwa Yona. Yona katikati ya hali ngumu ambayo alikuwa nayo, lakini bado alimsifu, bado akazungumza ukuu wa Mungu, bado akalia mbele za Mungu, bado akaonyesha trust yake mbele za Mungu. Na kwa sababu hiyo maandiko yanasema Mungu akasikia kilio cha Yona na Yona akatoka kwenye tumbo la samaki. Katika tafsiri nyingine, maombi ya Yona alikuwa anajaribu kusema, Mungu, nimekubali wito wako, acha niende kwa wana wa Ninawi nikawaeleze habari za mambo ya kwako kwa ajili ya utukufu wa jina la kwako. Na hapo ndo utakuwa mwisho wa chapter yetu ya pili. Tutarudi kwa ajili ya chapter ya 3 pamoja na chapter ya 4. Mungu wa mbinguni akubariki sana sasa na daima na milele. Naomba niombe kwa ajili ya kwako, kwa sababu hii chapter imebeba maombi ya Yona, na mimi niombe kwa ajili ya kwako. Najua kuna watu ambao probably unapita kwenye tumbo la samaki kama vile ambavyo Yona alikuwa yuko ndani ya tumbo la samaki, na wakati mwingine umeshindwa hata kuomba. Ninatamani nikuombee nguvu za Mungu ndani yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya baba, kwa ajili ya mama, kwa ajili ya binti, kwa ajili ya kijana. Wako watu ambao wanapita kwenye tumbo la samaki, wako watu ambao wako ndani ya tumbo la samaki. Ndani ya tumbo la samaki sio mahali salama. Ndani ya tumbo la samaki sio mahali pa kupafurahia. Yona alisadiki kusema ni tumbo la mauti, na mimi ninaomba kwa ajili ya kwao. Inawezekana afya za kwao ziko ndani ya tumbo la samaki, inawezekana kazi za kwao ziko ndani ya tumbo la samaki, inawezekana hali ngumu wanazopitia Bwana zimesababisha zimekuwa kama wako ndani ya tumbo la samaki. Lakini kupitia kitabu cha Yona tunatambua kwamba maombi tunayoomba kipindi tuko ndani ya tumbo la kuzimu ni maombi ambayo yanasikika sana mbele ya madhabahu ya kwako, ni maombi ambayo yanasikika sana mbele ya madhabahu ya kwako. Nami ninaomba kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo, Mungu unayesikia, Mungu ambaye ulisikia kilio cha Yona. Yona alilia mbele ya madhabahu ya kwako akasema, ndiyo Bwana, nami nikasema nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Ripo santaya bagoza. Mungu, ninaomba neema ya kwako ukapate kumtapika, akapate kutapikwa na hilo tumbo la samaki, akapate kutapikwa na huyo samaki kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Inawezekana huyo samaki amemeza uchumi wake, inawezekana huyo samaki amemeza kazi yake, inawezekana huyo samaki amemeza watoto wake, inawezekana huyo samaki kuna vitu amefanya. Nami ninaamuru samaki kumtapika kwa jina la Yesu Kristo. Kama vile ambavyo Yona alitapikwa, ndivyo ambavyo nami ninaachilia Bwana akatapikwe kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichomeza maisha yake, samaki kama amemeza uchumi wake, amemeza afya yake, amemeza biashara yake, amemeza chochote alichonacho, ninatamka sasa kwa jina la Yesu Kristo akatapikwe. Mungu wangu na Baba yangu wa milele, ninakutukuza, ninakubariki, ninakuinua, maana hakuna Mungu mwingine zaidi yako.
Asante Bwana wangu na Mungu wangu wa milele, maana wewe unaweza, unatosha, na hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Asante kwa sababu ya maisha ya Yona tumejifunza. Tumeona kwamba katikati ya wewe kutokuwa sawa na wewe, lakini bado tunaweza tukatengeneza. Tumeona tukisema ndio tena unao uwezo wa kuleta matengenezo. Na mimi ninaombea kila mmoja ambaye inawezekana anasikiliza audio hii lakini hana mahusiano mazuri na wewe. Na wewe unayenisikiliza ambaye hauna mahusiano mazuri na Mungu, naomba fuatisha sala hii kwa kusema maneno haya. Sema, Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Inawezekana kabisa nimekutenda dhambi wewe kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kristo Yesu, nimekupokea kama Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha yangu. Nitengeneze kwa upya, nifanye tena kwa upya, nikutumikie wewe e Bwana. Inawezekana wako samaki, yuko samaki aliyenimeza, lakini anitapike sasa na nilitumikie kusudi lako kwa utukufu wa jina lako sasa na hata milele. Amen. Mimi nimeokoka, mimi ni mwana wa Mungu. Amen. Mungu akubariki sana kwa kuweza kuomba pamoja na sisi, lakini kukiri sala hiyo pamoja na sisi. Tunamwamini Bwana, jambo jipya limefanyika. Wewe ni mwana wa Mungu, umetemwa kutoka kwenye kinywa cha samaki na maisha yako hayatabaki tena kama yalivyo. Ni kwa jina la Mwokozi wa kwetu Yesu Kristo. Hapo ulipo nisaidie kusema amen. Kaa tayari kwa ajili ya mwendelezo wa chapter ya 3 na ya 4 ambayo ndio tutakuwa tunamaliza kwa siku ya kesho. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mimi ninaitwa Mwalimu Mfinanga, nilikuwa pamoja na Mwalimu Malogo, bila kusahau mtumishi wa Bwana Julius Kayinga ambaye anahakikisha sauti zetu zinasikika vizuri, lakini mtu ambaye anadili na graphics designing za kwetu, unapata hizo graphics, maneno hayo mazuri ambayo unayaona hapo yameandikwa vizuri kwa mpangilio mzuri, ni mtumishi wa Mungu anaitwa Joash Shamba, ndiye ambaye anadili na hivyo vitu. Kwa niaba yao yote tunakushukuru sana. Tunakukaribisha zaidi uendelee kusikiliza Victory Radio. Kwa wale ambao probably hujawahi kuwa mwanafamilia wa Victory Radio, tunakukaribisha sana. Tukutane tena kesho kwa ajili ya mwendelezo au kwa ajili ya kumalizia chapter zetu mbili ambazo zimebaki. God bless you so much.